إنما الأعمال بالنيات.
Wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, ndugu zangu katika imani, kina mama wanakongamano, karibuni sana katika kongamano letu la leo hapa Mahina. Shehe, bila kupoteza muda, muda wetu ndio muda mwafaka, ninaomba nikukaribishe. Hawa ni kina mama wa Mwanza, maeneo ya Mahina. Eneo letu linaitwa Mahina Tambukareli, lakini si kina mama wa Mahina tu. Kutokana na umuhimu wako, kuna baadhi ya kina mama wanatoka mbali sana, magari kama mawili hivi wamekuja ili kuweza kukusikiliza. Kadhalika kuna kina mama ambao tayari walikwisha kukusikia katika msikiti wa Abedi kule Uhuru, bado wana hamu na wana ghera ya kuja kukusikiliza. Karibu sana Mwanza, karibu sana Mahina, utufikishie kile ulicholeta kutoka Morogoro na Dar es Salaam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuniwezesha nimefika hapa, nimekutana na ndugu zangu Waislamu, kina mama wa eneo hili. Alhamdulillah kupata fursa hii lililo nitoa kwangu nikaja hapa, alhamdulillah nimelipata. Nimetoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kufanya ziara ya kidawa. Nashukuru mmekubali na nyinyi tukumbushane. Mimi sana mambo ninayozungumzia ni mambo ya ndoa, kutokana na umuhimu wake, kutokana na unyeti wake. Leo masala ya ndoa imekuwa ni majanga. Wanaume hawashikiki, wanawake hawashikiki. Hajulikani kiongozi nyumbani ni nani, hajulikani baba mwenye nyumba ni nani, wala mama mwenye nyumba ni nani. Imekuwa ni faudha, ni fujo, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hakuna mpangaji wa mambo vizuri kama Allah. Allah kapanga kila kitu vizuri kabisa ili dunia yake iende vizuri, lakini kwa utashi wetu wanadamu, kwa kujua kwetu na kuto kumwogopa muumba wetu, kujifanya sisi ni zaidi kuliko aliyetuumba, ndio tunakutwa na balaa hizi leo. Hakuna nyingine. Ma asabakum min musiba Fabima kasabat aidikum. Allah anasema matatizo yote yanayowakuta ni nyinyi wenyewe kwa uhodari wenu na ufundi wenu. Mungu mzuri dunia yake kama kila kitu kaeka na sheria yake. Uhodari wetu sisi wanaume na wanawake ndio unatufikisha hapa, alafu twasababisha mpaka Allah akatuadhibu, na Allah wala hatakutuadhibu. Na kinachotusumbua ni dunia, hakuna nyingine. Dunia ambayo hujui pengine sasa hivi ukitoka hapo enda kufa. Hicho kinachokusumbua hutochukua hata kidogo, hutochukua pete ya dhahabu, hutochukua kipini cha dhahabu, hutochukua chochote, vyote utaviacha. Yule usiyempenda ndio atakayevitumia. Alafu uenda kule Mungu amekukasirikia. Muda wako wote umeupoteza kwa maisha yako ya dunia tu. Allah umemsahau. Dunia nini jamani? Ndio sababu ya yote yanayotokea. Maana mpaka wanachuoni, yuko shekhe mmoja anaitwa Sha'rawi, asema mtu akipenda dunia lolote lile anafanya, kuvua nguo atavua, kuua atau, yote aliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu atafanya, kwa sababu yeye anachotaka ni dunia tu. Na ndivyo tulivyo sisi. Mtihani kweli kweli. Njia ya haki watu wakielekezwa hawataki kwenda, njia ya batil ndio watu wanakwenda namna hii. Huu msiba. Lakini yote tusimsingizie hata shetani, ni sisi wenyewe. Shetani anaenda kuturuka siku ile. Uliniona, uliniona, haya mimi naingia motoni naruka njoo na wewe. Ni nafsi zetu sisi wenyewe. Fabima kasabat aidikum, ni nyinyi wenyewe kwa uhodari wenu na ufundi wenu. Hamsikii mwadhini wala mtia maji birikani, hatuambiliki. Ikiwa hatumsikilizi Allah, hatumsikilizi mtume, sisi tutamsikiliza nani? Si ndio tutarudi kwa shetani, atuchukua tu taratibu, njooni njooni kwangu tu. Allah tuangalia tu hivi. Kilichobaki kwa Allah, ashasema sana kilichobaki. Qur'ani tunayo mpaka siku ya Kiyama, mpaka kwenye peponi itasoma. Allah alichokibakisha ni huruma yake tu basi. Allah rahimun ghafurur rahim, ni mpole, ana huruma. Ndio maana mwaona Mwanza ipo, Dar es Salaam ipo, lakini kama si huruma za Mwenyezi Mungu ilikuwa hakuna cha Dar es Salaam wala tushaangamizwa. Maana yale yaliyofanywa na wenzetu walioangamizwa sote tumeyafanya kwa ujumla. Kaumi Luti tunayo sisi, ulevi tunao sisi, masokoni kupunguza vipimo, mambo yote tunayo. Lakini Allah rahim, kwa kuja huyu mtume wetu Muhammad, ndiyo maana Mwenyezi Mungu amesema sitowaangamiza wako kama nilivyoangamiza wale, na wangoja hiyo siku ya mwisho. Innahum yarawnahu baida wa narahu qariba. Allah asema watu waiona ni iko mbali sana, lakini Allah asema iko karibu. Sisi wana mpaka Mwanza wote wafe, Dar es Salaam wote wafe, Kigoma wote wafe, sijui Dodoma wote wafe. Watu ndivyo wanavyofikiria hivyo. Kiama ni mwenyewe tu akiamua tu basi. Leo kiama kiama. Nimeanza na mukadima kidogo kwa ukali ili kuwavuta. Na ndiyo hali ilivyo, au sivyo jamani? Ndivyo hali ilivyo. Lakini ninachotaka kuzungumzia mimi, nazungumza mambo ya ndoa. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwambia mtoto wa kiume akitaka kuoa aoe mtoto wa kike mcha Mungu? Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwambia binti akitaka kuolewa aolewe na mume mcha Mungu? Kwa nini? Mtume Muhammad anatupenda na anajua kheri yetu iko wapi. Idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu. Hatutaki. Muhammad atuelekeza hatutaki. Akija mume ambaye ana dini, wangu si mahadhara, ni darasa. Mume mwenye dini ni nani? Maana leo watu makazo tunayovaa na niqabu na jilbabu ndio dini. Si dini hiyo, hayo ni mavazi tu. Watu wamevaa wana ngozi ya kondoo, lakini moyo ni wa mbwa mwitu. Atakapokujia mtu Mwenye tabia nzuri, mwenye dini, kubali ya kuowe. Hapa kuna mambo hapa. Naleta zile njia ambazo zinaleta matatizo, tuone matatizo yetu yako wapi. Naleta sababu ya tatizo ili hii sababu tuiondoe, tubaki tusiwe na matatizo. Watu hawamtaki mwenye dini, wanamtaka mwenye pesa, wanamtaka handsome, wanamtaka mtoto wa mbunge, wanamtaka wazazi hao. Mtoto pengine anachagua mtu ambaye mimi huyu nimemwona ana dini, wazazi msitubabaishi hapa. Alafu baadaye mtoto ananyanyasika kama kitunguu swaumu, hana thamani, na ndio mabalaa yanatokea. Mwanaume mwenye dini ni nani? Ni yule aneswali, anavaa kanzu, anaenda msikitini. Dini kwa mke na mume, dini ni nini? Dini, ukiambiwa mwanamke mwenye dini, ukiambiwa mwanamume mwenye dini, ni yule ambaye, hapa jamani, paeleweni vizuri hapa, tusiichanganye. Ni yule ambaye ameisoma dini kisahihi kabisa, dini kwa njia ya usahihi kabisa kama ilivyokuja, kaisoma kiusahihi, akaifahamu ile dini. Baada ya kuifahamu akayafanyia kazi yale aliyoyafahamu ambayo ndiyo dini. Ukiambiwa mwanamume mwenye dini, mwanamke mwenye dini, ni yule ambaye kaisoma dini kiusahihi, sio kubabaisha babaisha tu. Watu wengi wanasoma dini kubabaisha babaisha, hasa kina mama pia. Watu wanaanzia nursery school, wako sekula huko, waenda primary, wanaenda sekondari, wanaenda chuo. Mtu huko ndio anza kwenye darasa la kina mama sasa. Sekula anaijua dunia ile ambayo ndio balaa kwake, aijua kweli kweli. Lakini ni wangapi watoto waulize hapa, mtu amefika thanawi, nani mtoto wa kike akimaliza darasa la saba tu madrasa basi. Wewe unataka mtoto aje awe mcha Mungu? Tuulizane hapa, watu waliofika chuo, thanawi, kuna nini nini, sekondari ni wengi kweli, lakini mtoto kasoma dini tena kupapasa papasa tu ile darasa la saba katolewa, hatopata ni muda wa kujisomea, si asipasi bure kule, atashindwa masomo mengi kule. Alafu tunataka mambo mazuri. Mambo mazuri yanapatikana hivi hivi. Kwa hiyo mcha Mungu ndiye ambaye amesoma dini kiusahihi, akaifahamu, alafu yale aliyoyafahamu akayafanyia kazi. Watu wanaswali hawajui dini, wake na waume hawajui dini, alafu ya kusema hao mashekhi ndio wabaya, sio ni hapana. Je, angalie wewe kwanza, wewe mwenyewe, usiangalie mwenzako. Kila mtu ana kaburi yake babu. Umesoma dini ukaifahamu na unaifanyia kazi, lakini atakuja mtu aitwa mwanaharakati, anamtoa mwanamke kwenye njia. Kwa nini bwana mwanaume akusumbue namna hii? Yeye ndio nani? Wewe umesoma, una elimu yako, mwanaume nini? Nenda zako China ukatafute hela huko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wale wake wa mitume na maswahaba walikuwa wapumbavu wale, maana wale walikuwa hawajui dini kabisa, wakatulia wakawasaidia waume zao na nini, wakaambilika, wakiambiwa wanaambilika. Sisi kigezo chetu kina mama, kigezo chenu kiko kwa kina nani? Ni kuwasifia tu. Asia alikuwa hivi, Mariamu alikuwa hivi, Fatima alikuwa hivi. Kitabu alichokitumia Fatima ni kitabu gani? Ni Qur'ani gani? Nyingine? Si hii hii. Ndoa zinaenda kutuchoma. Swali, funga, lakini ndoa zinaenda kutuchoma. Sasa maana ya Mtume kusema aolewe, mume aowe mcha Mungu na mke aolewe na mcha Mungu ni kuondoa balaa, kwa sababu mtu mcha Mungu anamuogopa Allah. Napa mfano mmoja tu, mimi sitaki niongeze, nawapa vitu maana najua na kina mama Mwanza mna elimu, mmeamka. Allah kaleta Ramadhani, funga ya Ramadhani ili tuwe kina nani? Tuwe wacha Mungu. Hebu angalia ucha Mungu unaopatikana kwenye Ramadhani. Kuna vitu ambavyo umekatazwa usivifanye, eh?
Unakuwa kweli peke yako, watu hawakuoni, una njaa, chakula unacho, hakuna anayekuona. Ukikiangalia chakula sema nimefunga, na hata kama nikisema nataka kula, nani ananiona hapo? Allah ananiona, siwezi nikala. Una kiu, kiu kweli kweli, maji unayo baridi, maji yako na kwenye friji, unashindwa kwa sababu Allah ananiona. Sijui mumeo umezukwa, mume huyo hapo tena kalala na chupi tu basi, lakini wamwangalia hivi, wasema a'udhu billahi minash shaitani, yani wamuogopa Allah. Kumbe ni mtu siku zote umwambia tunataka mma, sasa hiyo mma, haya hii hapa, lakini washindwa. Na yeye kama utamwambia utamwambia kwamba we Ramadhani Allah anatuona. Huo ndio ucha Mungu huo. Lile ambalo amekukataza Mungu hulifanyi kwa sababu ya kumwogopa Mungu, na lile ambalo amekuamrisha Mungu unafanya kwa ajili ya Allah. Lakini leo tunafanya mambo kwa ajili ya watu na tunaacha mambo kwa ajili ya watu. Sasa Allah amekaa pembeni anatuangalia, kwa sababu amesema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Allah anataka atakasiwe yeye. Yani unachokifanya ukifanya kwa ajili ya Allah, maisha yako yote unayofanya ni ibada, kama utafanya kwa ajili ya Allah. Natoka nyumbani kwangu naenda kwenye muhadhara nikamjue Allah, unapata thawabu, ni ibada hiyo. Natabasamu mbele ya uso wa mwenzangu kwa ajili ya Allah, ni thawabu hiyo unapata. Yani kila unachokifanya katika maisha yako kwa ajili ya Allah ni ndio maana umewekewa dua mpaka unapotaka kuingia chooni, mpaka unapotaka kufanya tendo la ndoa na mumeo kuna dua. Yani maisha yako yote ni ibada. Lakini wapi? Tuna yetu mengine. Kwa hiyo nukta ya uchamungu, jipeleleze wewe mwenyewe umcha Mungu. Unayoambiwa unayafanya kwa ajili ya Allah, unayokatazwa unakatazika kwa ajili ya Allah. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Hilo la kwanza. Swali linakuja, si kuite mama, si kuite ukhti, ukhti Zabibu, si wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanaume na wanawake kwenye ndoa wenye matatizo ni kina nani? Wa alaikum salam. Wanaosababisha kwenye ndoa matatizo kwenye ndoa kati ya wanaume na wanawake ni kina nani? Muelewane njue ni kina nani? Wanaume. Sheikh Salmin tusaidie. Wanaume na wanawake wenye fujo kwenye ndoa ni kina nani? Msitukandamize kwa sababu sisi ni wawili hapa. Mimi siendi mbali, narudia hapa hapa. Ukhti Zabibu sema wanaume na wanawake, nataka kujibu wewe. Wenye vurugu ni sisi ni nyinyi
Wanaume na wanawake wenye vurugu ni wanaume, na wanawake ndio wenye kuishikilia ndoa kwa mikono miwili.
kwenye ndoa? Allahu Akbar. Basi jibu umelisikia hilo? Haya, sisi tuna tabu, sio nyinyi eh? Haya bwana. Sasa kwa sababu mimi naongea na nyinyi, hao wanaume wenye tabu wakiwa wana tabu, mwatakiwa mkae nao vipi? Jinsi ya kukaa nao. Sisi tuna tabu wanaume, mwatakiwa mkae na sisi vipi wenye tabu? Au mtu mwenye tabu anakimbiwa eh? Yani mwanamume ni mtu ambaye huwezi kumwepuka, lazima uishi wewe na mume. Bila hivyo wewe ni kiumbe una matamanio unaweza kuteleza. Je, ukae naye vipi? Kumvumilia. Basi umvumilie tu basi. Wewe hakuna mambo unayotakiwa umfanyie. Mgonjwa anaumwa. Kazi yako kumpa dawa tu basi. Alafu hivi atakavyokaa ndio hivi anajua mwenyewe. Wewe kazi wampa dawa tu basi.
Hakuna mambo mengine ya kumfanyia mgonjwa. Hakuna manesi hapa jamani. Mgonjwa sasa umwengenge kidogo, pole, sijui ni ushampa dawa lakini na maneno mazuri unampa, kula unabembeleza kula na nini. Sasa huyu mwanaume mvumilie tu hivi hivi. Basi amekwisha. Mimi nakubali kwamba wanaume kweli, nishazungumza sana Sheikh Salmini, wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanawake kweli. Haya nimeyazungumza mpaka, yani sio hapa tu, Arusha, hapa Dar es Salaam, nimezungumza na wanaume hawatoki hapo. Kila huyu shahidi wanakiri, naambia asemeni, ni wanawake wakiwa wanawake kweli ndio wanaume watakuwa wanaume kweli, au wanaume wakiwa wanaume kweli ndio wanawake watakuwa wanawake kweli. Wameingia wazima wazima kwamba kweli wanaume sisi ndio wenye tabu, tukiwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanawake kweli. Lakini sasa hawa wanawake ndio wanaharibu kweli kweli. Mwaharibu kweli. Wanaume si wanaume kweli. Baada ya kutafuta njia nyinyi ya kuwafanya wawe wanaume kweli, nyinyi ndio mwazidi kuharibu. Msiwaharibu, watengenezeni. Kwa sababu makosa pia mpaka wanawake wanaume wamekuwa si wanaume kweli, pia ni nyinyi. Nitawapa nafasi, mtaongea, maana kuna watu tayari watakawaseme na waona hapa, mtasema sana tu. Sasa sikiliza, hawa wanaume ambao si wanaume kweli wana malalamiko mengi na ya kweli. Mimi ninayeongea hapa Mwanza, mimi nina ndugu yangu nimefika pale nyumbani, nataka kulia, maana wote ndugu zangu wameoana. Huyu ni mdogo wangu wa kiume na huyu mdogo wangu wa kike. Mdogo wangu wa kiume anavyofanyiwa na mdogo wangu wa kike, mimi nina sukari. Huyu mdogo wangu wa kiume ananiambia, kaka, usimseme huyu atakuua, mimi nishazoea. Maana live pale pale majibu yaliyojibiwa pale, nilikasirika mimi, sukari kataka kupanda. Yeye mwenyewe namuona ametulia tu, alia mtoto hivi, akaniangalia, afanya hivi. Tena katoto kadogo kabisa kakike. Wanaume wanawalalamikia nyinyi, mngewabana wanaume vizuri. Kweli wanaume na matatizo, ungekuwa wanaume kweli, lakini sasa nyinyi nanyi mmezidi. Kuna vitu hapa navitaja mlivyokuwa navyo nyinyi, na ndivyo tutakavyovizungumza, maana tunataka kutengeneza. Ujione umeghafilika wapi, umekosea wapi. Mtu aliyepita kote huko akawaacha wanawake wote, akazunguka akaja kwako wewe, amefika kwako akakubembeleza mpaka akakuleta ndani, anakupenda kiasi gani? Wangapi wazuri amewacha huko? Wewe mwenyewe hapa sasa ndio umeanza kuharibu. Jambo la kwanza naliandika, wanawake ni atharthara, wana maneno mengi. Jambo la kwanza hili hapa, wanawake wana maneno mengi. Jambo la kwanza hilo tutazungumza. Jambo la pili, wanawake hawawatii waume zao, wanataka watiiwe wao, na hasa wakiwa na mali, vyeo na shahada. Profesa ana digrii 2, hapo mwanangu, haya ni mashetani yanayomharibu mwanamke. Sasa tuzungumze, hakuna wake nawaogopa mimi kama wasomi. Na mwanangu namwambia, tafadhali bwana, ukitaka kuoa nishirikishe na mimi, sio ukachukua tu ana digrii 2 ana digrii 3, utakujalia kilio cha mbwa mdomo juu mwanangu. Ile ladha ya ndoa hutoipata, maana yeye ni striker kama wewe, ni mtafutaji, ni mhangaikaji. Ukweli lazima tuzungumze. Wasanii wanafunguka, wanasiasa wanafunguka, mashekhe wanafichaficha vitu, lazima tufunguke. Baadhi ya wanawake ni wachafu, si wasafi. Anadhafa. Tazungumza mambo mengi. Twabanana humu shawazoea kina mama, mimi sina aibu tena na nyinyi. Baadhi ya wanawake wana khajal katika kitanda, si wachakarikaji kwenye kitanda. Watu wanakwenda kutana na mambo huko mengine, wanaangalia kwenye mama smartphone mambo. Atakaa mume kweli hapa? Wewe umekaa tu na khajal. Ichukue hiyo, andike.
Yote nitazungumza tena, sitoficha. Jambo jingine, wanawake wana wivu wa kupitiliza, mpaka mama mkwe wake anamwonea wivu. Tanaambia kwamba hayapo hayo unayazua baba Kirwasha. Jengine mtanambia nyinyi katika maswali yenu. Tuchukue haya tu la mwisho. Jengine ambalo nyinyi mnatabu, hamuwahudumii waume zenu. Huduma ya kumhudumia mume hakuna. Wataka ufanyiwe wewe tu, lakini huduma hakuna. Hahudumiwe na nani? Naam. Haya mengine yatazuka. Tumeambiwa si wanaume tuna tabu. Tuanze na atharthara, maneno mengi. Wanawake wanakuwa na maneno mengi majumbani, na sababu ni nini? Mashosti. Mume amekuchukua kakutoa kwenu nyumbani, umekuja hapa, umefunzwa. Alhamdulillah, kina mama wanatoa mafunzo, lakini watoto wetu hawasikii, hawaambiliki. Kapewa elimu ya kuishi na mume wake, aiacha, anakuja kufuata maneno ya mashosti ya vibaraza. Kuna walimu wengine, mtu anavyoishi yeye na mumewe, anakuja kukwambia wewe hapa na wewe uishi hivyo hivyo na mumeo. Yale aliyoambiwa na mama yake na shangazi yake na bibi yake na nini, mtu kayaacha. Kuna mashosti. Ukiachwa leo, shosti hakusaidii chochote, aanza kusema jitia ufundi, pengine mumeo amtaka. Muwe na akili nyi watoto, mabinti nyinyi. Na yasema haya, mimi ni mzoefu sasa. Makesi mengi sana yanakuja kwangu. Umetoka sijui Misungu sijui wapi huko, umekuja sijui mjini huko, tayari mwenzako ni mshamba, una watu wengine wanaojua. Lazima ufanye biashara wewe. Mume kila anavyokuambia maneno mengi, hapana bwana, si maneno mengi mengi. Mwanamke akiwa na ulimi mrefu kwa mumewe ni siku chache sana za kukaa kwenye moyo wa nani? Wa mume wake. Imam Shafi anasema idha tamma aqlu almar'i qalla kalamuhu wa aiqin bihumqi almar'i in kana mukthira. Akili ya mtu ikishatimia hana maneno mengi. Elewa jitu ni jipumbavu kama ukiliona linatantarira maneno mengi. Majumbani maneno yamezidi. Jana tu ndio nimeshuhudia hapo kwa mdogo wangu. Maneno yamezidi, mna maneno mengi kina mama. Mnasema wanaume na matatizo, lakini maneno mengi. Sababu nini? Mume akisema hivi, umesema hivi. Mume mtu asema mpaka amekaa kitandani. Kuna bwana mmoja ananiambia ni wallahi nilitoka nimekwenda kulala kwenye gari. Kumpiga naweza, kumfanya chochote naweza, na muangalia nitaambiwa nimemwonea au. Basi natoka. Yaani kuanzia mtu amepanda kitandani mpaka saa 8 za usiku mtu maneno tu. Mwanamke hana usingizi. Mtu atoka ndani anaenda kulala nje kwenye gari, nyumba yake aiacha anaenda. Lakini walivyo na wanaume, hapo hapo na asubuhi anakuja, mmeamkaje mke wangu nini? Aacha hela. Mtu mpaka simu hapokelewi simu, aandike message. Haya yapo majumbani, lilbuyuti asrari, wallahi bilahi. Anaambia sipokelewi simu. Ngoja nijaribu kupiga kama atapokea. Hapokei mpaka niandike message. Hataki hata sauti yangu hataki kusikia. Maneno mengi twajumuisha na hivyo wanawake walivyo sasa hivi. Au nasema wanaume ni wabaya, wanawake wanawahama waume. Baada ya wao kuhama wao, wanawake wanawahama waume na wanawapa unyumba siku wanazotaka wao. Mtume amesemaje kuhusu mambo ya unyumba? Hata kama ujikoni, acha. Hata kama juu ya ngamia, hata kwenye gari mmesimama pembeni, mke wangu anataka unyumba, mpe. Lakini leo watu pia wapangiwa unyumba majumbani.
Mtu amechoka, amefanya kazi huko CRDB, amerudi nyumbani amechoka, mume ana hamu, amekutana na watoto, amemwamsha kwa mke wangu, hebu mmechoka bwana. Nyumba kaishika yeye ndio kila kitu. Wallahi mwanamke huyu anaenda kuchomwa. Vaa niqabu, vaa juba, swali swala tano kwa kumfanyia hivi mumeo, wallahi huenda chomwa. Hujamtendea haki Mwenyezi Mungu kama hujamtendea mume wako haki. Lazima tuambane ukweli. Ya Rabbi, nafikisha, wewe ni shahidi. Kesho akenda akiniuliza Mungu, naambiwa kwa ukhti Zabibu nimekwenda na kina mama wamekuja, nimefikisha ya Rabbi, ni wao wenyewe. Elimu alionipa Mungu, ndio maana nimetoka huko. Wallahi nimeacha familia yangu liki zote kwa nauli yangu, sikutaka nichangie, kwa nauli yangu mwenyewe nimekaa nikafikiri, ngoja niende Mwanza safari hii niwafikishie. Na Mungu asema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, mimi simwadhibu mtu mpaka nimpelekee mjumbe. Nimekuja mimi. Kamaliza huyu naye Baba Kirwacha nasikia upo, njoo. Amemaliza huyu. Huyu aliniita huyu naye kashamaliza. Kesho anamwambia Mungu niliwaita na wakapata dawa. Haya ninayozungumza mimi kama azungumza huyu alioniita. Tunawapenda kwa ajili ya Allah. Wallahi kutoka huko kuacha mikoa mingine nikaja huko, nawapenda watu wa Mwanza kwa ajili ya Allah, na Mungu anawapenda, ndio maana akanielekeza nikaja huko. Tuje tukumbushane maneno mengi. Sina haja kusema maneno. Wewe mwenyewe ukishasema una maneno mengi, ushajua au hujui? Maneno mengi, mwambia huyu ana maneno mengi, kuna haja kusherehesha? Kuna haja kusherehesha? Haya, ili tusipoteze muda. Sasa kama una maneno mengi ndio sababu ya kuleta matatizo. Wewe unataka matatizo nyumbani au hutaki matatizo? Jamani, kina mama mnataka matatizo majumbani kwenu au hamtaki matatizo? Sasa likitokea tatizo tunaangalia sababu. Ukijikwaa unatakiwa uangalie ulipoanguka au ulipojikwaa. Ukiangalia ulipoanguka, kesho utajikwaa tena, utaanguka. Lakini ondoa, angalia hapa ulipojikwaa nini? Kisiki ufanyeje? Kiondoe. Shimo ufanyeje? Jiwe ufanyeje? Utaanguka tena. Sasa wewe usiangalie matatizo tu, angalia sababu ya matatizo ni nini. Tumepata sababu ya matatizo ni maneno mengi. Nani? Mimi. Usimhukumu mume tu kwanza, jiangalie kwanza wewe mwenyewe kwanza. Yaani ambaye ukitaka, idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsika, ukitaka kutaja aibu za mwenzako angalia aibu zako kwanza. Je, mimi nina aibu sina? Usimwangalie mwenzio tu, ndio tunapofeli hapa. Wewe angalia matatizo, pengine wewe ndio unamfanya yule awe na matatizo yule mume. Wanaume wengine hawana matatizo. Maana mimi nimeshuhudia wanawake kuna wanapendwa, mume ametulia pale nyumbani, basi kwa kule kupendwa kwake na ule mume ametulia, basi ataka kumdhalilisha kwa wenzake. Akija pale amekuja amtuma maji mume pale pale mbele ya wenzake, wewe baba niletee maji. Baadaye sema nimemweka hapa. Yaani ndio raha yake mwanamke, akudhalilishe. Lakini akipigwa mateke mangumi ndio anza oh tabu. Lakini buzi ushalikamata limetulia, usilitikise tena, nenda nalo hivyo hivyo. Baada ya kusema alhamdulillah, wenzangu wapigwa mateke, wenzangu wewe waanza wewe mwenyewe waanza kumgombesha mbele ya mashosti nini. Wewe nami sitaki kombe hicho, nilete maji, nilete na glasi bwana, ili wenzako waone kwamba wewe umelikamata buzi. Akili gani? Sasa sababu ushajulikana, ushajua maneno mengi ndio yanayoleta vurugu hapa nyumbani. Mimi ndio nina maneno mengi. Unachotakiwa sasa ufanyeje? Ufanyeje? Sio yapunguze. Acha kabisa, sio kupunguza. Wapunguza matatizo wakati uwezo wa kuyamaliza wanani wawe wapo. Yaani kama ni ugonjwa tutibu kidogo, baki kidogo. Tibu ugonjwa uondoke. Mimi nawapa njia za kumaliza matatizo, sio kuongea sana. Sababu ukishajua hii ndio inaleta matatizo. Mimi nagombana na mume wangu kila siku kwa kuchelewa kupika, kwa hiyo lazima niwahi kupika ili matatizo yaondoke. Lakini husikii, una sababu za kama ibilisi. Mimi nimefanya hivi ndio maana nimechelewa, nimefanya hivi, yule mfanyakazi nimefanya hivi, kila siku patakuwa na matatizo. Ushajua kumbe mume wangu yeye jambo la kula taka akimaliza kuswali tu ale, kwani usipike mapema? Kila kitu kashaleta. Wayatafuta huyo, alafu asema ana tabu. Kuna siku aje anakutia jingumi, alafu sema amenipiga, tena wampeleka mahakamani. Wanawake waleo akupeleka polisi, asipokuwa na aibu, mtu ampeleka mume polisi, na sababu ni yeye. Kwa nini unachelewa kupika?
Nataka kula baada ya swala, kaleta kila kitu, wewe wachelewa kupika, ulikuwa unafanya nini? Anaongea tu, yuko kwenye kuchati tu na watu nini, na simu ulimshika kweli kweli, kakununulia yeye, ili na wewe uwasiliane na watu, uangalie mambo mengine, kuna mapishi mle ndani nini, lakini hakuna cha mapishi na kila siku wampikia ile jichuzi la mafuta, jichuzi la mafuta mpaka mtu watu wanaonekana na vitumbo na pesa, kumbe michuzi ya mafuta imezidi. Chuzi hilo hilo siku zote, mwanamke mapishi babu, angalia mapishi huko. Sasa hii inakuwa ni sababu yeye kuchelewa. Kwa hiyo sababu, tuangalie sababu ni nini, tuiondoe. Hii chukua katika jambo lolote lile. Ukenda hospitali, ukifika pale daktari anamwambia naumwa na kichwa, anakupa tu panado. Anakupa panado. Anafanyaje? Anakupima kwanza ili ajue tatizo gani. Kuna kichwa cha njaa, ukunywa chai. Kuna kichwa cha pressure, sijui kuna kichwa cha typhoid. Apima sasa, sababu ni pressure hii. Ashajua ile sababu, anaondoa ile sababu, anakupa dawa ya kuna ni pressure, kichwa kinaacha. Na wewe hapo nyumbani tatizo lolote litakalotokea, usimwangalie mume tu kwanza, jiangalie na wewe. Mtu mkweli, mcha Mungu, kwanza anajiangalia yeye mwenyewe, au tatizo ni mimi? Ukiona wewe uamini kama ni wewe, mfuate mume wako. Mume wangu, hebu niambie leo. Yaani nenda kwa ile njia nzuri. Sisi kwenu nyinyi hatuna letu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kumtuliza mwanamume kama mwanamke. Mungu amewapa vitu nyinyi, na ndivyo alivyoumba. Tukianza kwa Adam kule, si alikuwa anahangaika huku na huku, kaikwa peponi huku na huku, lakini alipoombewa mwanamke alitulia. Baadaye Allah amwambia, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Sasa tayari atulieni hapo peponi, mmepewa kila kitu, sauti nzuri mmepewa nyinyi, mkaambiwa msizitoe hizo sauti, msizilegeze kwa watu, mwazilegeza kwa watu, kwa waume zenu hamlegezi. Usijivunje vunje, jivunje kwa mumeo, wajivunja kwa watu. Mtu akitwa na mumeo akijisauti kama dume, hey, amekuja na sauti nzuri. Yani mambo mengi mmepewa wanawake. Macho ya mwanamume si kama ya mwanamke, macho ni hayo hayo yenu nyinyi yatiwa wanja, nyusi mwatia wa. Yani Mungu amewapa vitu vingi sana, ndio maana mkawa na majina mengi. Mtoto namba 8, mtoto turbo, mtoto twiga, mtoto mwanaume na majina hayo yote. Hii mwatulize wanaume, lakini hawatulii wanaume, wanakwenda nje huko, wanakwenda. Sababu nini? Ni nyinyi wenyewe. Enda tulizwa na changu doa, wewe mke wa ndoa hapa washindwa kumtuliza kwa nini? Enda tafuta mke mwingine kuongeza mke, hata pesa hana, anataka kuoa, hana yeye, anataka kuongeza. Ni wewe. Saa nyingine kuna mambo hayapati hapa, akikaa ndo maneno hapakaliki nyumbani. Kwa hiyo jamani, tafuteni sababu ya matatizo ni nini, alafu mtibu. Tharthara haina maneno mengi. Tuje kwenye ataa. Nataka niongee kidogo ili niwape ukumbi muulize maswali mengi. Utiifu. Nauliza swali moja. Mungu wangekuwa wengi, dunia ingekalika? Eh? Headmaster kwenye shule moja wako wawili, tutafika? Gari inaendeshwa na madereva wawili, tutafika? Mwajua hivi mnajibu kwamba mna hakika na haya mnayojibu, mna hakika nayo? Eh? Aha. Mama Samia wangekuwa ni wawili marais, hii nchi ingekalika? Kwa hiyo Mungu kaeka utaratibu. Arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Mungu wako unayemwabudu ndio kasema hivyo. Nyinyi msimamiwe na wanaume. Mwataka kusimamiwa na wanaume? Mwataka kusimamiwa na wanaume? Mtatafuta visababu we nini Ni wachache mno katika wanawake wanaotaka wajue kwamba Mungu amesema mimi niwe chini ya mume wangu. Kwa kutokutaka kusimamiwa na wanaume ndio maana mnakuwa na maneno mengi. Mtu anatoka nyumbani hata mwagi mumewe. Sikilizeni nyinyi jamani, tuoneeni huruma nyinyi. Nyinyi wanawake tuoneeni huruma. Sisi tuna balaa. Hii aliyotupa Mungu ni balaa, sio raha kwetu.
Likitokea lolote la kutokea kwako nyumbani, kumetokea matatizo, polisi akija pale nyumbani hakuulizi mama mwenye nyumba, anamuuliza nani kwanza? Ndio wa kwanza kuchukuliwa akapelekwa ndani, wewe waachwa. Kama upo wewe upelekwi ndani, pengine umelifanya wewe lile jambo. Baba mwenye nyumba wapi? Ametoka kidogo nini, basi akija mwambie aje polisi, wewe waachwa. Pengine matatizo wewe ndio sababu, atafuta baba mwenye nyumba. Kesho mbele ya Mungu, madudu yote unayofanya wewe anaenda kuulizwa mwanaume, kwa sababu ndio amekabidhiwa, ndio msimamizi. Kwa nini hamuoni huruma watu jamani? Ukatulia hapo nyumbani ukamsaidia mwenzako kifikira na mawazo. Wewe utakwenda China tu, wewe utakufanya biashara tu, watakuwa nini nisitoke? Kwa hebu mfikirie mwenzako, ana majukumu makubwa. Ukiwa vibaya, ukifanyaje atasemwa yeye, mke wake jamaa, mke wa fulani yule bwana kamchukua kwao, yuko vizuri kweli, lakini sasa hivi asemwa yeye. Alafu mwambie I love you, I need you, ni uongo mtupu. Mpende mtu kwa vitendo. Kwa hiyo twaa Allah ameiweka, na ndiyo haki ya kwanza kabisa ya mwanamume afanyiwe na mwanamke, sio kumpikia, sio kufanya. Haki namba moja kwa mwanamke anayotakiwa amfanyie mwanamume ni kumtii, na hii Mungu ameiweka kwa sababu ya kuendesha maisha yaende vizuri, kwa sababu ikiwa mwanamume atakatuiwe yeye, mke atakatuiwe, mafahali wawili wanaweza wakakaa kwenye zizi moja. Hawa watu wenye ng'ombe wanafuga ng'ombe wana madume mangapi pale kwenye wale ng'ombe kwenye zizi? Madume mangapi pale? Ni moja tu. Hata kwenye kuku pia kwa jogoo mmoja tu. Hivi ndivyo Mungu alivyoumba, yeye anayejua kila kitu. Asije mtu akakutoa kwenye reli tena, hakutakii kheri, utakwenda peke yako. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nun yughni. Mwanao hutomjali, mama yako hutomjali. Je, huyu shosti, huyo mwanaharakati anatumia kitabu gani anachokutumia mwanaharakati anakudanganya wewe? Una nini wewe mwanamke wewe? Ilmaniyuna wanachotaka ni kupingana na Mungu, wanakuambia kwamba lazima haki sawa. Mungu ameumba haki, zipo, haki zipo. Ni wapi mwanamke anyoshe kidole alipodhulumiwa na Mwenyezi Mungu? Anyoshe kidole. Mlikuwa wakati huo Muhammad hajaja, nyinyi mwachinjwa kama kuku, hamna thamani. Mtu akikutaka umefiwa na mume, mtu akutaka kurushia nguo tu, yani yeye arusha tu, wataka usitake ni hivyo. Mwachinjwa kama kuku mfai. Wengine walikuwa waona nyinyi mashetani nini. Kaja Muhammad na Qur'ani, Allah anakataza Anasema Allah, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Qur'ani imekuja, wa idha almau'udatu su'ilat wala taqtulu auladakum min imlaq. Mungu anakataza kabisa, hakuna kuoa na hakuna. Leo Mungu hana haki jamani, hana haki ya kukutendea wewe mirathi. Wewe apata si nini, mwanamume apata nusu, amepewa hiyo. Waharibifu ni sisi, kwa sababu mtoto wa kike kama baba yake hayupo, mwenye jukumu la kumlea yeye ni kakake. Hata kama ameolewa ameachika huko, anatakiwa huyu kakako akutunze wewe, na asipokutunza anapata dhambi. Sasa kapewa fungu kubwa ili akusaidie wewe, wote mkiwa watano, mkiwa nini, lakini pia unasema Mungu kakosea, kwa nini apate hivi? Kwa mtu anakuja anakuambia hivyo. Mungu akupenda angekuleta hapa. Mbona kakumba binadamu? Si angekumba paka tu akumba nini? Kakumba binadamu mwenye heshima. Mungu hakupendi wewe, akudhulumu, akudhulumie kitu gani wewe mwanamke? Mungu wewe kwa lipi? Hatuna shukurani. Na Mungu asema wa qalilun min ibadi ya shakur, ni wachache kabisa katika wajangu wanaonishukuru. Yote niliwafanyia, macho mawili, mikono miwili, mtu ana akili timamu, si chizi si nini, nikampa na mume. Kuna wenzako mpaka leo hawajaolewa, wana miaka 40 50, amtaka mume hajamuona. Kuna wenzako leo wameolewa, wana miaka 10 20, hawana watoto. Wewe Mungu akakupa na watoto, mume unaene, baada ya kushukuru ndio unakufuru. Hey, wanawake nyie, hey, wanawake nyie, kazi yenu kusema waume tu, jiangalieni na nyinyi jamani.
Wewe unapoolewa tu, jambo la kwanza ni wajibi. Hivi ukiajiriwa, ukhti Zabibu, unapoajiriwa pale utaangalia mwenzangu afanya kazi au afanya, au wewe utawajibika na kufanya kazi. Angalia wajibu wako. Kila mtu atajua mwenyewe, kila mtu abebe msalaba wake. Wewe pale wajibu wako mfanyie mumeo. Yeye kama anazembe atajua mwenyewe, kwa sababu anapata dhambi na yeye. Nafanya kwa ajili tena, nimesahau jambo jingine, kina mama hamna ikhlas mnapokaa na wanaume wenu, na hili ndio kubwa. Andika ikhlas, muhimu mno hii. Ukiwa na ikhlas kila kitu kitakwenda sawa. Fanya wajibu wako pale. Nimeambiwa nimfanyie nini mume wangu? Kitu fulani, fanya. Mbona yeye anifanyie? Hayakuhusu hayo. Tenda wema wende zako. Ndio Mungu anavyosema, innama nut'imukum wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hivi utakachopewa na mumeo na utakachopewa na Mungu kikubwa ni kipi? Mungu hana shukurani? Kama yeye hana shukurani huyu mumeo atajua mwenyewe, lakini fanya kwa ajili ya Allah. Mambo yoyote ukiyafanya kwa ajili ya Allah, wallahi utakwenda na Mungu, utakuwa naye hivi. Mungu utakuwa naye hivi. Watu wamekwenda kutoa nafsi zao, roho zao kwenye vita huko kwa sababu wana ikhlas, naenda kufa kwa ajili ya Allah. Na jambo lolote ukilifanya kwa ajili ya Allah, hutokuwa na maumivu wala nini, Allah yuko pamoja na wewe. Lakini wafanya nafanya hivi ili umume nipate kumkamata, Mungu akuacha afanye umkamate. Anayetia mapenzi ni Allah katika moyo. Lau anfaqta ma fil ardi jamia ma alafta baina qulubihim. Allah, ukiwa na Allah, ukiona mume wampenda sana na unamfanyia Mwenyezi Mungu mambo kama anavyotaka kwa ajili yake, wallahi thumma wallahi, nenda kakae mwambie, ya Rabbi, huyu mume umenipa wewe, nimemkubali kwa ajili yako, namfanyia mambo mazuri kwa ajili yako, lakini yeye ananikera mimi, anifanyia, naomba ya Rabbi muelekeze mume wangu, jaza upendo. Mungu huyo hayupo, Mungu huyo ud'uni astajib lakum, unafanya kwa ajili yake. Kwani huko nyuma amkuona watu waliofanya mambo kwa ajili ya Allah alivyowafanyia? Ibrahim alitoa ndani ya moto, aliungua. Muhammad alifuatwa na watu mpaka wale wakiinama tu wanamkamata, walimpata. Mambo mengi, wale waliokuwa kwenye pango, lile pango likaziba, kulikuwa kuna magreda, kuna nini. Anamwambia tu Allah, nilifanya hivi kwa ajili yako, jambo kadha kadha kadha. Kama umearidhia Allah, basi hebu tunataka kutoka. Jiwe lasogea. Mungu ananiambia kun fayakun. Lasogea. Ikhlas, kwamba Allah alikuwa anafanya mambo kwa ajili yangu mimi, siwezi kumtupa. Yule msusi wa nani? Wa Firauna alipotiwa kwenye nani? Kwenye moto, kwenye sufuria la moto lile. Aliambiwa awalaki rabbi ghairu abi, hapa na yule mtoto ambaye alikuwa akimsuka wa Firauna yule, lile shanuo likaanguka, lilipoanguka akaliokota akasema bismillah taisa Firauna, yani kwa jina la Allah Firauna amepata nani? Amepata hasara. Mtoto pale akasema wewe una Mola kuliko babangu mimi. Akamwambia ndio. Mola wako nani? Allah. Naenda kusema kwamba akaseme kwa muhtasari, ilikwenda mpaka yule mama akawa anaingizwa kwenye sufuria la moto limechemshwa pale, aulizwa na Firauni, una Mungu wewe kuli zaidi yangu mimi? Anambia ndio, Mungu wangu mimi na Mungu wako wewe ni Allah. Basi nakuingiza huko. Mtoto wake aliingizwa na mtoto wake naye mwenyewe. Sasa angalia Mungu alivyo. So kama wale waliingizwa pale wakawa wana roho, Mwenyezi Mungu na hawa wamenikubali mimi, wamemkataa Firauni. Yeye anawatupa roho, kashazitoa mapema. Je, mtu anayeingizwa pale unayemwadhibu hana roho, anaumia? Huyo ndio Mungu. Mungu sio muongo, Mungu sio mnafiki, lakini sisi ndio wanafiki. Na hapa mifano, asali Mungu amesema ni tiba, au mjui hivyo? Mtu kaumwa na tumbo, mtoto ndugu yake kaumwa na tumbo, kaenda kwa mtume, ambaye na mtume kampe asali. Kapewa asali, ugonjwa umezidi, arudi kwa mtume, ugonjwa umezidi, ambia tumbo la ndugu yako limesema uongo, Mungu kasema kweli. Kampe asali. Kenda tena kumpa, ndio limezidi maradufu, ambiwa tumbo la ndugu yako limesema uongo, Mungu kasema kweli, asali ni dawa. Kampe tena asali. Kwenda kumpa tena asali, akapona, akarudi. Ah, vipi sasa? Asema asali ilikuwa inafanya kazi sasa pale. Vile vitu ambavyo vilikuwa vinaumiza tumbo ndio ile kuharisha, kufanyaje nini, sasa imetulia. Mungu asemi uongo, sisi ndio waongo. Sisi ni waongo, tuna yetu maelekezo ya Allah hatuyataki, ndio maana twakutwa na yote haya. Hatima ya yote mwenda panga foleni kwa waganga.
Mungu ameshindwa kujibu dua yako, mganga ndo anakwenda kujibu dua yako wewe. Angalia akili zetu sisi. Yaani Mungu ashindwe kukufanyia wewe mambo yako, Muislamu kweli kweli, uende ukafanywe na mshirikina pale, ndo kwa Ibilisi sasa pale akuita. Yaani Ibilisi ana nguvu ya kufanya mambo kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yafikirini sana haya, yafikirini sana akina mama. Kwa hiyo twaa ya mume ndio inabeba mambo yote. Ukishamtii mume wako utakuwa na adabu, utakuwa na heshima, kila kitu utakifanya. Lakini nguvu ya kukufanyia hayo wafanye vizuri, tuje hapa kwenye ikhlas, fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mnamkumbuka yule sahaba na sahaba wa kike na sahaba wa kiume, ilikuwa ni Abu Talha yule. Abu Talha na mkewe Ummu Sulaim. Hebu tuangalie kisa cha Abi Talha na mkewe Ummu Sulaim. Imepokewa kutoka kwa Anas, Allah awe radhi naye, amesema